Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala uteseke na maradhi mashida aina yoyote. Sikosi kupata pete zangu, sikosi kupata viumbe. Mimi nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana dawa za kununua madukani, epuka sana kununua dawa minadani, epuka sana kununua dawa. Kuta mtu anauza dawa, hujui imechukuliwaje, imetoka wapi, ni dawa gani, ni mti gani, hujui. Ati mganga unapitia unaenda kumtibu mgonjwa. Mganga wa siku hizi shida sana. Tuepuke sana, tuepuke sana ndugu zangu. Tiba haipo hivyo. Tiba unaandaa dawa mwenyewe mtaalamu, kitaalamu, ili upate faida, ili dawa ikupe majibu. Uandae dawa unayoijua, usinunue dawa ambayo huijui. Epuka sana mihemuko. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Kama kuna kazi ngumu ni kazi ya tiba, haitaki shortcut wala haraka haraka. Pima kabla kuendea jambo la aina yoyote. Pima na kupima vipimo sahihi, sio kujipimia tu. Watu wengi sana wanafanya mambo mengi bila utaalamu, tatizo. Halafu matatizo hayaishi, kila siku yayapo vile vile, kwa sababu utaalamu hakuna. Tusome. Kusoma sio tatizo ndugu zangu, kujifunza kitu sio kosa, kwa sababu ukijua utafanya ambacho unajua, utafanya kweli. Ushauri huwa ni bure tu, inshallah. Sheikh Igwee 888. Ukitaka kuondoa mikosi ndugu zangu, mikosi iko mingi sana. Nikupe siri moja, mikosi ni mingi sana, design za mikosi, vifungo ni vingi sana. Nikwambia ukweli, kuna vikosi vya ardhini, kuna vikosi vya makaburini, mikosi ya njia panda, mikosi ya hewani, mikosi ya kwenye mayai vinza, mikosi ya chooni, mikosi ya ukeni, mikosi ya kwenye sehemu za siri za wanaume. Unajua hadi sehemu za siri zina mikosi. Kuna mikosi ya energy, ya nguvu ya ndani ya mtu. Kuna mikosi ya barabarani, kuna mikosi ya mashetani. Mikosi iko mingi sana. Mtaalamu kama hujui utapata shida sana, kwa sababu hutaki kujua. Sasa nakupa njia moja katika hizi inshallah, ili kuondoa mikosi. Utachukua, utaandaa vitu hivi. Chukua sufuria kama hili au chungu, parua hayo masizi meusi ambayo unaona nimeweka alama yangu mchoro, upate ya kutosha. Kisha saga vizuri upate unga iwe laini. Kisha chukua mchanga njia panda saba, kila njia panda saba chukua mchanga kidogo kidogo. Kisha chukua chumvi ya mawe iwe kidogo ya kutosha, saizi ya mkono, isage vizuri. Kisha chukua mafuta ya nazi, nunua nazi wewe mwenyewe, sio ununue nazi za madukani. Nunua nazi, andaa mafuta kwa niaba ya kazi hii. Unajua watu wengi wanataka vitu vya shortcut kununua. Hapana, andaa nazi, tengeneza mafuta wewe mwenyewe mtaalamu, kitaalamu, ili yakupe faida. Ukishapata mafuta ya nazi, vitu vyote hivyo utavisaga vizuri vyote. Utachukua na kimvuli cha mlengwa na cha vyote, changanya pamoja, kisha weka kwenye hayo mafuta ya nazi. Kisha weka kwenye mafuta ya nazi hayo mafuta yako kwenye ile chupa, kama ni chupa kuzuri, utakwenda kuweka njia panda siku tatu, yalale siku tatu. Ukishalala siku tatu, sasa unatoa, unakuja nayo nyumbani. Ukishafika nyumbani, unakuwa unapaka haya mafuta kila siku usiku, unajipaka mwili mzima kwa manuizi. Unalala nayo hivyo hivyo umepaka. Baada ya asubuhi unaamka unakoga sasa maji ya mto matupu, koga sehemu safi. Kila siku unafanya hivyo. Fanya hivyo ndani ya siku 7, ila ndani ya siku 3 utaona maajabu yake mazito sana. Inshallah. Ni Sheikh Igwee 880. Hii ni njia nzuri sana, ifanye kwa utaalamu na kwa maelekezo inshallah, ili upate faida. Njia zipo nyingi, kazi zipo nyingi, dawa ziko nyingi. Kwa hiyo ni utaalamu tu, sio kwamba ujifanyie bila kuwa na utaalamu na vitu huwezi kupata majibu. Kusema chukua dawa fanya hii sio kazi. Kusema wewe una hichi una hichi sio kazi. Kusema wewe umesubiri hichi na hichi sio kazi. Kusema dalili hii ni hivi sio kazi. Kazi ni kufanya kitu mtu apate majibu. Hiyo ndio kazi. Na hapo ndio wengi tatizo. Inshallah.